Utajifunza kitu kutoka kwao. Nianze na mwenyekiti wa kamati ya uinjilisti. Mwenyekiti, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina, amina. Mwenyekiti, hebu tuambie hii kambi ya siku hizi tatu ambazo tupo hapa Kisanga unaizungumziaje kwa ufupi?
Yaani kwa ufupi naweza nikazungumza kwamba hii kambi cha kwanza kabisa ni muhimu sana katika maisha yetu.
Ndio.
Ni kambi ambayo tumeona kwamba inaweza katutoa kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine.
Ndio.
Ni kambi ambayo italeta mabadiliko ya kiroho na ya kihuduma kwa ujumla katika huduma yetu sisi kama kwaya ya uinjilisti. Na tunategemea kuona matokeo makubwa sana baada ya kumaliza kambi hii. Tunategemea tuone viwango vingine Mungu akituvusha.
Amina. Unawaambia nini sasa watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi kwamba kambi hii labda ni mwendelezo au ni mwisho? Hebu jaribu kuambia ambao wanakutazama kwamba ni namna gani unaweza kuwashawishi na wengine ambao hawajaweza kufika leo waweze kufika wakati mwingine tutakapokuwa tumetangaza kambi hii.
Kwa kweli wale ambao wanatutazama kwa sasa na wale ambao wameshindwa kufika, ninachoweza kuwaambia kwanza, nawatia wivu. Kambi zingine zinazokuja, kwa sababu sio mwisho, waweze kushiriki. Kwa sababu hapa tulipo natamani kama tungekuwa na TV ya moja kwa moja waone yanayoendelea humu. Kwa sababu ni mambo makubwa, ni mambo makubwa ambayo Mungu anafanya katika maisha yetu kwa kweli, na anayotufungia sisi kama sisi. Ningetamani wangekuwepo hapa. Wangekuwepo hapa, wangeona kile ambacho Mungu anakifanya katikati yetu. Ndio. Ubarikiwe sana baba mtangazaji.
Amina, Mungu akubariki. Basi nizungumze na mwenyekiti wa kwa injilisti mama yetu Rebecca Rumamu ambaye amekuwa baraka sana kwenye hii kambi. Pia yeye ni miongoni mwa wadau ambao wanaendelea kuachilia upako. Hebu mama, hebu tuambie kidogo, kambi hii unaizungumziaje?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kufanya kambi ya siku tatu.
Ndio.
Imekuwa ni kambi ya baraka. Kwanza kabisa sisi wenyewe tumefunguliwa, tumekuwa huru kabisa. Yaani tunasikia burudani ndani ya Yesu.
Amen.
Tuko vizuri kwa kweli.
Amina.
Hata tunavyoendelea na maombi hatutamani hata kuondoka hapa.
Amina.
Yaani tunaona kama siku zimekwisha, yani tunatamani tungekuwa hata na siku 5 au wiki nzima ili tumuone Mungu zaidi. Tumemwona Mungu kwa kweli.
Amina. Hivyo ukiwa kama mwalimu wa kwaya, kwa sababu walikuja kwenye kambi ni kwaya. Sasa ukiwa kama mwalimu wa kwaya unazungumziaje hasa kwa wale ambao wamebaki kule, au ukirudi ukiwa kama mwalimu, namna gani ambayo unaweza ukahendo ukatengeneza connection nyingine ambayo wengine siku nyingine tukitangaziana wasio wanakosa?
Wow, natamani sana waimbaji wote washiriki haya maombi, kwa sababu haya maombi ndio yanayotupandisha viwango vya huduma. Yaani hatutaki kuimba uimbaji wa kawaida. Sasa hivi karne imebadilika, mambo yamebadilika. Natakiwa uimbaji wetu tukiimba tumguse Mungu, Mungu aguse wanadamu awafungue. Kwa hiyo natamani sana tutakaporudi ni washawishi waimbaji wengine kambi nyingine.